Wasanii 20 wanaojichubua Tanzania, wale wanaobadilisha rangi ya ngozi zao ili waonekane weupe Tanzania. Wa kwanza kabisa ni Irene Uwoya. Irene Uwoya kabla ya kujichubua yeye ni mweusi kabisa kama unavyomuona katika picha, huu ndo uhalisia wake. Lakini baada ya kutumia mkorogo, cheki alivyo, anaoneshaini, anaonekana mweupe kabisa, wala huwezi ukazania kama ni yule mweusi. Msanii nambari 2 ni Nandy. Nandy kabla ya kujichubua huwa anakuwa na sura nyeusi kama unavyomuona hapo, hiyo ndo original yake. Lakini baada ya kutumia mkorogo huwa anabadilika rangi kama unavyomuona. Mara nyingi muonekano wa Nandy umebadilika kutokana na kujichubua. Sasa anaonekana mweupe kabisa kama unavyomuona katika picha hii hapa. Huyu ni Nandy, msanii nambari 2 anayejichubua. Msanii nambari 3 ni Dogo Janja. Dogo Janja kabla ya kujichubua muonekano wake ulikuwa hivi, alikuwa ni mweusi kabisa lakini baada ya kujichubua Dogo Janja amebadilika rangi na amekuwa mweupe na ana shine. Unaweza ukahisi ni msanii kutoka mbele. Msanii nambari 4 ni Wema Sepetu. Wema Sepetu kabla ya kujichubua yeye ni mweusi kabisa, lakini baada ya kujichubua Wema Sepetu amebadilika, amekuwa ana shine mweupe kama vile anakaribia kuwa mzungu. Msanii nambari 5 ni Hamisa Mobetto. Hapa ni kabla ya kujichubua alikuwa mweusi wala sio mweupe, alikuwa ni original kabisa, lakini baada ya kupaka mkorogo huyo amekuwa hivi, yani mweupe kama unavyomuona katika picha zake za Instagram za sasa baada ya kujichubua. Msanii nambari 6 ni Abdukiba. Abdukiba wengi tunampata. Abdukiba ni kabla ya kujichubua alikuwaga hivi, lakini Alikiba baada ya kujichubua rangi ya ngozi yake imebadilika na imekuwa nyeupe kabisa na anaonekana ni mtoto fulani hivi white, lakini ikumbuke kwamba Abdukiba yeye ni mweusi, lakini huu ni muonekano baada ya kuwa amejichubua. Msanii nambari 7 ni Jacqueline Wolper, msanii wa Bongo Movie. Kabla ya kujichubua Wolper alikuwa mweusi kama unavyomuona hapa, lakini baada ya kujichubua Wolper amebadilika, amekuwa kama mzungu mweupe kabisa na nywele kazipaka dawa zimekuwa na zenyewe brown kama unavyoona hapo. Msanii nambari 8 ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye kabla ya kujichubua yeye ni mweusi kama unavyomuona hapa, lakini baada tu ya kupaka mkorogo Ommy Dimpoz amebadilika kama unavyomuona kwenye Instagram, anaonekana ni white, ana shine, ngozi yake ni nyeupe kabisa. Huo ni mkorogo. Nambari 9 ni msanii Alikiba. Alikiba kipindi cha Cinderella alikuwa maji ya kunde kama unavyomuona hapo, lakini baada ya kupata pesa na kupata kujichubua amekuwa mweupe na nywele kaziweka dawa kama unavyomuona hapa Alikiba. Msanii nambari 10 ni Ray Kigosi, msanii wa Bongo Movie kama unavyompata. Kabla ya kujichubua alikuwa original kabisa, sura yake hii hapa, lakini baada ya kujichubua amebadilika na amekuwa mweupe kabisa. Watu kumuuliza akasema anatumia maji, ila ule ni mkorogo. Nambari 11 ni msanii Mr Blue. Mr Blue kabla ya kujichubua na kujipiga makeup alikuwa mweusi na sura yake ilikuwa hivi hapa, lakini baada ya kujichubua amebadilika na amekuwa white, ana shine na unaweza ukahisi ni msanii kutoka mbele, lakini ni Mr Blue. Msanii nambari 12 ni msanii Rayvanny Vanny Boy. Kabla ya kujichubua alikuwa mweusi original kabisa hivi, lakini baada ya kujichubua Rayvanny amekuwa mweupe mweupe na pia nywele kaziweka dawa, amekuwa na muonekano mpya kabisa huu hapa. Msanii nambari 13 ni Harmonize. Harmonize kabla ya kujichubua alikuwa mweusi kama unavyomuona hivi bila nywele kuweka dawa, lakini hapa baada ya kujichubua amebadilika, amekuwa white, lakini pia nywele kaziweka dawa zimekuwa za brown. Msanii nambari 14 ni Riyama Ali. Riyama Ali msanii wa Bongo Movie, kabla ya kujichubua alikuwa na muonekano huu hapa, maji ya kunde, lakini baada ya kujichubua amekuwa na muonekano mpya kabisa ambao ni mweupe, macho kayaweka dawa na pia mdomo kaweka dawa ile ya lipstick ya kushine. Msanii nambari 15 ni Shilole.
Shilole kabla ya kujichubua alikuwa na muonekano huu hapa, mweusi, hana swaga, hana mvuto, lakini baada ya kujichubua utampenda bwana. Amekuwa mweupe, lip shine kama zote, ana shine, anang'aa mpaka unaweza ukamsahau Shilole. Msanii nambari 16 ni Marioo. Marioo almaarufu kwa nyimbo ya Kibonge, yeye kabla ya kujichubua alikuwa na sura ngumu kabisa na mweusi kama hivi, lakini baada ya kujichubua, wewe acha kabisa, amekuwa white. Unaweza ukafikiri kama msanii kutoka mbele, kumbe ni huyu huyu Marioo. Msanii nambari 17 ni Elizabeth Michael. Kabla ya kujichubua Lulu alikuwa na muonekano huu hapa, lakini baada ya kujichubua, haki ya Mungu utampenda, amekuwa mweupe huyo, hatari fire, anang'aa ile balaa. Huyu ndo Lulu mpya bwana. Nambari 18 ni Zari. Zari ni mweusi alafu pia alikuwa na kipara. Hii ni kabla ya kujichubua. Sasa ona muonekano wa Zari baada ya kujichubua, utampenda. Amekuwa mweupe. Na zaidi ya hiyo ni kwamba anabadilisha mawigi. Hana kile kipara kabisa kwa sasa. Zari anaonekana kama vile ni mzungu kwa jinsi alivyojichubua na kuonekana mweupe kabisa kama unavyomuona katika picha hii hapa. Msanii nambari 18 ni Aika Wana Vikenzo. Huyu Aika kabla ya kujichubua alikuwa ni white wa kawaida, sio mweupe sana, lakini baada ya kujichubua na kuvaa mawigi muonekano umebadilika na ameonekana mzungu kabisa kama unavyomuona katika picha hii hapa. Msanii nambari 19 ni Bob Junior. Bob Junior kabla ya kujichubua alikuwa na weupe wa kawaida kama unavyoona hapo. Hapo hajaweka nywele makeup wala nini. Ila baada ya kujichubua na kujiweka nywele makeup, cheki alivyo. Anaonekana white ile balaa, na pia nywele zake ameshazipiga dawa. Msanii nambari mwisho na tukamilishia top 20 ni Tunda Official. Tunda wengi tunamjua ni mrembo, video vixen, au anatokea kwenye nyimbo mbalimbali. Huyu amejichubua na kujiweka dawa kwenye nywele. So